Tusikie habari njema akiwa kule shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nyumbani pia haiwezekani. Yaani sisi ni ndugu, alafu hatusalimiani, alafu hatuitani, alafu hatusikilizani. Tuje tumwambie Mungu kwamba Mungu, tunaomba kwa ajili ya familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ikiwa ndani ya familia, Mungu anaachilia baraka. Amani ikiwa ndani ya nyumba, Mungu anaachilia baraka. Amani ikiwa katikati ya watoto, Mungu anaachilia baraka. Lakini pia tunafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi ili Mungu atubariki. Na Mungu akileta baraka katika kazi zetu, maana yake amebariki familia. Sasa tuje tumueleze Mungu kwa ajili ya uchumi wetu. 2025 uwe mwaka wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Jumapili njoo tuombe. Na tulimwalika mtumishi wa Mungu, Mtumishi Baraka Masa kutoka anahudumu na Safina Radio. Tunatamani siku hiyo hapa iwe sehemu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumlingane Bwana. Kwa hiyo tutaomba ile ibada ya kwanza, tutaomba ibada ya pili, lakini tutarudi jioni kwa ajili ya maombi. Tuombee familia zetu. Yaani kuna kitu Mungu ananisemesha, familia zikipona, kanisa limepona. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani Mungu aachilie uponyaji kwenye familia zetu. Aachilie uponyaji wa kiroho, aachilie uponyaji wa kiuchumi, aachilie uponyaji wa maisha, ili kwamba tunapokuja kanisani nyumbani kuna amani. Tunapokuja kanisani nyumbani kuna baraka. Tunapokuja kanisani Mungu ameachilia kustawi katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya maombi ya siku hiyo. Na tukaandaa tukasema tutatoa bahasha hizi. Kama unahitaji kwenye moyo wako, liandike. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, ninakuomba kwa ajili ya amani ya familia yangu. Nimechoka kuishi katika maisha haya. Mimi ni Mkristo, lakini kwenye moyo wangu nina huzuni. Naomba niondolee huzuni. Bwana, nimepita kwenye wakati mgumu kwenye habari ya uchumi. Mungu, naandika hitaji hili. Utakaponijibu kwa habari ya uchumi, familia yangu itakuwa imepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia bahasha hizi, andika hitaji uje nalo siku ya Jumapili. Kwa nini tunatoa leo? Eka maandalizi kwa wiki nzima. Msemeshe Bwana. Mwambie Mungu, kumbuka, naandika hitaji, napeleka madhabahuni pako ili nitakapokuja mbele zako useme na moyo wangu. Ninasikia mzigo sana kwa habari ya familia. Nasikia mzigo sana kwa habari ya familia. Shetani akitaka kulipiga kanisa, anapiga familia. Akishapiga familia, kanisani hakuna maendeleo. Kwa hiyo tumuite Mungu siku ya Jumapili. Kwa hiyo nitaomba bahasha hizo, mzee wa kanisa, niombe kwa ajili ya bahasha hizi. Upokea bahasha hii, andika hitaji. Andika hitaji. Mungu akikugusa, ambatanisha na sadaka yako. Bwana, natamani ufanye jambo kwa ajili ya familia yangu. Amen. Tuombe. Baba Mtakatifu.